Sikiliza radio za dini au vipindi vya dini, sioni kiongozi. Wewe mwenyewe ukisikiliza, ulishawahi kusikia kuna kiongozi kabisa kajikita hii wiki moja yote, waumini wangu ni wakumbushe kuhusu amri 10 za Mungu? Niambie, una miezi mingapi
Hapana. Muda mrefu kidogo.
kwenye mitandao unaona maudhui ya wa viongozi wa dini? Kaa hata yani toka mwaka huu umeingia mpaka leo hakuna kiongozi nimemsikia mimi anasimamia amri 10 za Mungu. Vipindi vyote sijaona, sioni mimi. Wakati amri 10 za Mungu ndio ticket ya mwanadamu kuurithi ufalme wa mbingu. Hakuna kingine, hata ukiwa mpagani, amri 10 za Mungu. Na amri 10 za Mungu kilicho juu yake ni upendo. Yaani ukiwa na upendo uwezi ukamwibia mwenzako usiibe. Ukiwa na upendo uwezi kuua mwenzako usiue. Ukiwa na upendo uwezi kumsaliti mkeo kazini na mwanamke mwingine au kazini na mwanaume mwingine, kwa sababu una upendo. Upendo ndio, ukimpenda Mwenyezi Mungu uweze ukalitaja bure jina. Yaani sasa hivi mtu anaweza kaiba, anapigwa na polisi, haki ya Mungu sijaiba, haki ya Mungu sijaiba.
Kaiba.
Kumbe kaiba. Watu hawaendi misikitini. Ramadhani siku hizi yani watu tu wanavaa tu kanzu, lakini mafilauni. Sijui Kwaresima haizina mvuto kama zamani. Yaani ukiongelea mwezi wa Kwaresima, mwezi kweli, yani kila mtu kabadilika. Kwaresima kila mtu kabadilika, Ramadhani kila mtu kabadilika. Kwa sababu, kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu amri 10 za Mungu zimesaulika. Shetani sasa, kwa sababu ya shetani anakuambia zivunje amri 10 za Mungu. Mwenyezi Mungu anakuambia zitie amri 10 za Mungu. Sasa shetani ndo anatawala sasa hivi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi mnaweza ukakuta mme na mke, mwanaume anadanga huku, mwanamke na anadanga huku. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo amri 10 za Mungu nilitoa 2001. Angalia kinachotokea sasa hivi.
Uliona mbali?
Yes, kwa hiyo nyimbo zangu huwa nikiandika zina maono. Na natoka nianze kuimba muziki mimi sijawahi kuandikiwa nyimbo. Na kuna watu waga wananiambia nina nyimbo sijui nini, nikisoma tu naona kabisa haina.
Andikaga mwenyewe.
Ushanaelewa nyimbo kama nakupenda tu, pua kama ngumi na vitu kama hivyo. Yaani sasa hivi is better uchukue mwanamke wa kawaida, sio yule mzuri sana, kwa sababu ni tatizo nyumbani. Mzuri sana anatongozwa kutoka hapa Bahari Beach mpaka Mwenge, kashatongozwa na barabara zima. Mwanamke mzuri kwa sasa hivi anajiona mimi naweza kuishi kwa uzuri wangu, simu kali nitaipata kwa kuuza uchi wangu, sijui gari kali kwa uchi. Kwa hiyo akili zote zimetoka kichwani. Shout out, they are thinking about fashion tu muda wote, kwa sababu anajua nikiwa na viela vya bia mbili nikienda bar fulani watu wanajaa pale, sikosi madanga. Kwa hiyo mwanamke anaamka anakaa kwenye dressing table anawaza madanga, badala ya kuwaza nikapate wapi kazi, wapi nikatoke jasho
Fanya kazi.
nifanye kazi. Kwa hiyo mwanamke sasa hivi anamtumikia shetani kuliko kusema asante Mwenyezi Mungu umeniumba vizuri, naona nina miguu yangu mikono yangu, ngoja nifanye kazi nipate riziki kwa jasho langu. Mwanamke anaweza akasimama. Ushanielewa vizuri? Na wanaume hali kadhalika. So ni lazima viongozi wa dini, nampongeza sana Sheikh mkuu wa Tanzania Bin Zuberi, katoa kwenye mwezi wa Ramadhani alitoa kitabu chake Mmomonyoko wa Maadili. Yaani kalenga mle mle dunia ilipo, lakini kaulize Waislamu wangapi wana hicho kitabu.
Wachache.
Mimi ni Mkristo lakini yes, lakini Waislamu wangapi wanacho hicho kitabu? Hakuna. Na kimetangazwa Clouds kila siku. Lakini watu they don't care, lakini wasikie kwamba oya kuna tamasha Jangwani pale, watu wanaenda kushuhudia vyotingishwa pale jukwani. Ishaelewa vizuri. So
Dudu Baya, kuna mtu aliyekushauri labda Dudu Baya, labda tukuweke kwenye kipengele fulani cha dini kwa sababu mawaidha yako yapo vizuri kabisa.
ni wengi, wengi hata kwenye comment tu hapo, mashabiki wengi dunia nzima, Ulaya, wapi, Asia. Niambiaga kwa nini ukifungua kanisa sisi tutakuwa waumini wa kwanza. Viongozi wa dini wenyewe akiwepo Boniface Mwamposa shaniambia kuna kitu kikubwa sana unacho ndani yako. Kwa ningetaka kukimbia basi kila siku ningekuwa naenda alipo Mwamposa. Shanaelewa, kwa sababu na umaarufu ningekuwa naenda naye, we mtume na mimi tuongozane. Lakini nilimwambia muda ukifika, indicator za Mwenyezi Mungu zikifika nitamtumikia. Lakini sio sasa hivi. Wengi Maboya, Askofu Maboya Shanaelewa wengi sana, yani viongozi wengi, mashehe na nini. Kwa hiyo hiyo taarifa ninayo kutokea kwao, labda ni malaika wa Mwenyezi Mungu sasa wanatuma kuniambia. So lazima ujipange kwenye hilo. Hata Mtume Paulo alisema muda bado, alipoitwa akasema muda ukifika ndio nitafanya nini? Nitatumika. Kwa hiyo sitaki eti nikahubiri dini eti huku nawaza bakuli la sadaka. Sitaki hizo biashara.
Utaki kabisa haya mambo.
Sitaki mambo, nataka nikimtumikia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kuna siku moja niko Geita, kuna shemeji yangu mmoja kaniambia, jirani, kuna wachungaji wametoka Tabora, vijana tu umri wetu, wametoka Tabora, wako hapa kwa ajili na nini huo. Akawakaribisha nyumbani pale na mimi nikawa. Sasa mimi nikawa sebleni karibu na dirisha, wenyewe si wako kwa nje, karibu na dirisha, nikawa nasikiliza, wanajua kweli maandiko. Wamefundishana pale, wamefundishana pale. Mimi niko sebleni kwa dirishani na nimefunua dirisha hivi. Wamefundishana, nikasema kwenye neno wanajua. Baada ya hapo shemeji yangu akawaambia njoni na kesho. Kweli wakaja baadaye, wakakaribishwa sebleni, tukasalimiana pale po. Wakaja kesho wakafanya maombi pale na nini, wakaondoka kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo kuna wachungaji hawana makanisa, lakini wao ukiwahitaji wanakuja. Sasa ukiwahitaji hawa, usafiri ni juu yako.
Sasa atapata wapi? Si lazima watumiki. Lazima wasafirishe.
Ndio maana sikiliza sasa, ndio hapo anaposema mimi bado nikiwa tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu aliyeniumba, nitajitoa kwake kwa moyo wote kama yeye alivyojitoa kwangu toka kwenye uumbaji wangu. Shanaelewa vizuri? So nasubiri vipawa, nasubiri nguvu ya Mwenyezi Mungu aijaze ndani yangu Roho Mtakatifu, nikanene kama Yesu Kristo alivyosema, na waachieni mtume na waachieni Roho Mtakatifu, nendeni mkatangaze neno la Mungu ambacho ni chakula cha mwili, cha roho. So kwa nini Yesu aliwaachia mitume kwanza? Kwa sababu wao tu wenyewe wasingeweza. So tuna viongozi wengi wa dini hawana Roho Mtakatifu, ndio hao wanaowaza mabakuli. Waumini wasipotoa sadaka kichungulivi ni sadaka tutajengaje? Sijui
Anaweza kulopoka.
anaanza kubwabaja pale kwa sababu hajatumwa, hajaitwa. Yeye kajiita. Kuna kuitwa na kujiita.
Amini kama kesho atapata.
Aamini kama kesho atapata. Hapo anawaza ana kimada kaambiwa na au kazaa nje ya ndoko na ni kiongozi wa dini, mtoto anatakiwa ada ya shule, kimada huyo, ile pango mwenye nyumba anataka. Kwa hiyo anawaza pale pango litalifaje, ushaelewa? So hayo maisha siyataki, nataka niishi nimtumikie Mwenyezi Mungu kama Roma ni Katoliki, mapadri na maaskofu wanavyotangaza neno la Mungu bila kuwaza bakuli la sadaka. Yaani Roma ni Katoliki tayari wana vitega uchumi. So many point. Mashule bora hapa Tanzania au duniani, ukisikia shule ya mission, so unajua ilivyo konki. Hospitali ya mission, hiyo ni Roman Katoliki. Angalia mahospitali, hiyo ni miradi. Watu wanatibiwa, wanapona, wanalipa pesa. Watoto wanasoma vyuo vikuu vyote hivyo unavyoviona Tanzania, sijui Sauti Mwanza kule, Shanero wa Malimbe, sijui Tanga, sijui wapi wapi, vyuo vikuu vyote hivyo vinaitwa Sauti, ni Santi Agostino, yani Mtakatifu Agustino. Kifupi ni Sauti. Shanero ni nini? Ni Roman Katoliki. Kuna makampuni kama Tegeta pale ya kusafirisha makontena. Wewe una kontena lako bandarini, unataka liende Singida wapi, unaenda unakodisha gari la kusafirisha mizigo yako. Huo ni mradi. Na ndio maana duniani hapa kuna biashara zinazoendana na Mwenyezi Mungu na zinazoendana na nani? Na shetani. Roma ni Katoliki wana biashara kama hiyo ya malori. Kwani kubeba kusafirisha kontena la mtu ni dhambi hiyo?
Sio dhambi.
Wana hoteli za kulala, hata viongozi wengi wakienda majimboni wanalala vyumba vikali vya nani. Lakini pale hata Zanzibar ukifika mapokezi una mwanamke utaambiwa cheti chenu cha nini?
Cha ndoa.
Kama hakuna mwanamke aende, kama uwezi sepeni.
Hawana shida.
Hawana shida. Hakuna ulevi hapa, hakuna nini. Kwa hiyo umekuja kulala, lala. Shanele, ukitoka ukirudi na mwanamke cheti cha nini? Umeona? Kwa hiyo hizo biashara zipo. Hawa na wenyewe wenye vyumba yao kama madangulo Watu kupigana miti waache huko. Ndio maana hata mheshimiwa mkuu wa mkoa Chalamila alisema siku moja, watu wa dini wanasema sijui baa zinakesha, tunashindwa kusali. Akamwambia no, hawa na wenyewe wanakunywa ili watulize nini mawazo, na nyinyi kazi yenu ni kuwaombea hawa waache nini, waache pombe. Kwa hiyo hawa wauza pombe wenyewe wanafaidika na pombe, na nyinyi mnafaidika na dini. Kwa hiyo ishini kama ilivyo. Kwa sababu kwa nini hayo yanatokea? Hayo yanatokea kwa sababu leo kanisa au msikiti linafuata waumini. Yaani inapokuja plani kwamba jamani tumepata msaada Saudi Arabia, sijui Oman wa kujenga msikiti, viongozi wa Kiislamu wanawaza kwenda kuweka msikiti kwenye makazi ya watu. Wakati zamani, hata miaka ambayo mimi nimezaliwa mpaka nimekuwa, nimesoma Morogoro, ushanielewa, kanisa linakuwa nje ya mji, na hasa walikuwa wanapenda milimani. Kama kanisa letu pale Bujora, si unashuka Kisesa alafu unaenda juu, ndio kule anakoendaga Mama Samia kule, akagewa jina la kichifu kule juu kule. Ushana sasa hivi imewekwa hadi lami na Mama Samia. So angalia kanisa liko kule. Ndio maana Romani wakiwekeza sehemu wanawekeza miaka 100, bonge la eneo, sababu hakuna wakazi huko. Watajenga shule mle ndani, chekechea mle ndani, watajenga hospitali mle ndani, kanisa linakuwa. Wakitaka hata kupanua kanisa wanaweza, hawana haja jirani tupishe, tukupe shilingi ngapi?
Wanaweza.
Hakuna. Leo angalia makanisa yaliyopo hapa Upanga, Dar es Salaam, Posta, yote bado yana eneo, mpaka kuna mashule, kuna nini humo ndani, kila kitu, sababu waliwekeza miaka 100, watu wanaendelea kuzaliwa. Lakini leo unakuta mtu anafungua kanisa. Kunilienda Kimara, kuna kanisa hapo mwanangu linapiga mziki wa dini, alafu ukuta kwa ukuta kuna baa inapiga nyimbo za walevi. Kwa hiyo wanashindana hivi, wewe unataka kuokoa walevi, watakusikiliza saa ngapi? Wakati na wenyewe wana mziki wao pale, alafu mziki wao wakiuzima wanaweka Azam TV kuangalia mpira. Si unajua mpira watu wanaangalia kwenye mabaa, wewe wanakusikiliza saa ngapi? Nilimhurumia sana yule mchungaji, nikasema moyoni, huna akili. Kama wewe una nguvu ya Mungu, hata msikiti ukiwa si wapi, waumini watafanya nini?
Watakuja tu
Watakuja. Kama kanisa liko nje ya mji, watu watakuja. Zamani si ilikuwa Jumapili ukitoka, yani kila mtu kapendeza, anaenda wapi?
kanisani,
Watu wakitoka kanisani unaona kabisa siku ya leo ni ya Mwenyezi Mungu. Ijumaa utaona makanzu, watu wanaelekea wapi?
msikitini,
Msikitini. Lakini leo msikiti huko hapa, ukuta wa pili ba wewe haswa haswa huko watu wanapigana miti. Na Mwenyezi Mungu asikilizaki kwenye kelele. Mwenyezi Mungu anahitaji madhabahu yenye ukimya. Na ndio maana tunapofika tu eneo la msikiti, mwenye hata kasimu kako utazima kwamba hapa nimefika nini? Kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu.
sehemu ya heshima,
Ya heshima kabisa. Hadi unapoenda na watoto, na watoto wanakuwa wakilijua hilo. Kanisani ukifika tu unajua ya mazingira yalivyo kimya, ni sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini leo kanisa hili hapa bai hapa, sisi msikiti huu hapa bai hapa. Ukienda Mikocheni yeye pale kuna misikiti karibu mitano. Au waumini mnawatoa wapi? Hapa msikiti, hapa msikiti, pale msikiti. Tegeta ukienda pale msikiti. Kisesa kwetu kule wakati mimi nauma nilikuwa ni kila siku huku aswala, huku aswala, aswala. Misikiti Kisesa hiyo hiyo misikiti mitano. Nikaenda Isaka, Shinyanga, kasemu kadogo kana misikiti mitano, tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Sasa huku wanasema huku hao waumini wanatokea wapi? Kasehemu kadogo kama Isaka, misikiti mitano. Hapana, inatakiwa msikiti mmoja tu.
na hata wanakuwa
Yes, misikiti mitano kasehemu kadogo kama Tegeta. Eh? Kuna misikiti mingapi Tegeta hapa?
mingi.
Kuna msikiti kwenda juu wazo kule, kuna msikiti hapa chini Mtongani hapa, kuna misikiti sijui mingapi hapa mlipopita kuja hapa Bahari Beach. Dini haiko hivyo
Kwa inabidi watafute eneo kubwa waweke.
kubwa, wanaweka msikiti mmoja pale, watajenga hata shule ya nasari mle, watajenga seminari ya kusoma, madrasa, kila kitu. Hilo lote tatizo linakuja, kila shehe anataka msikiti wake kwa ajili ya mokoto, akigewa msaada Uarabuni apokee yeye. Na hawa wachungaji wengine, kila mtu, ndio maana unakuta kanisa lina mchungaji huyo huyo mpaka afe.
Lakini Roma utakuta kuna sehemu wanaangalia hapa Tegeta hapa waumini wako kadhaa. Wanaangalia kabisa kwenye attendance kadhaa. Hapa haitakiwi parokia, inatakiwa nini? Kigango. Kwa kuna jengwa kigango, anaweka katekista. Padri Jumapili anakuwa anakuja anafanya ibada anarudi parokiani. Kwa hiyo unakuta baada ya muda labda unakuta parokia iko Mwenge, huku Tegeta, Mtongani, si Wazo, Madale ni vigango. Baadaye waumini wakiongezeka ndio taarifa inafika kwa askofu wa jimbo la Dar es Salaam. Bwana, sasa hivi Tegeta, Bahari Beach, Madale na wapi wamevuka level ya kigango, sasa tufungue nini? Parokia. Ndio inazinduliwa kanisa kubwa pale, sherehe inafanyika hivyo. Baadaye naenda jimbo, ndo anakaa askofu.
Watu wanakuwa
Watu wanakuwa. Ndio dini. Lakini siku hizi ni biashara, manabii wa uongo.
wanaongezeka.
Nimeenda kwetu Kisesa kule, mimi natoaga mfano, nimekuta tu AIC ambayo mimi naijua ndio babangu alikuwa anasali mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. AIC hiyo kubwa naijua, yani kanisa la St. Just la Bujora ambapo mimi nimelelewa na AIC ndio makanisa makubwa miaka yote. Lakini nimefika nyumbani naumwa hivi, namuuliza mama, hawa watu gani hao? AIC wamegawanyika, viongozi wamegombana, AIC wamepasuka hivi katikati pale pale Kisesa. Mchungaji mmoja wa huko AIC toka zamani walikuwa wawili wamegombana. Sasa huyo mmoja kahama na kijiji chake, ndo amenunua kiwanja. Yani mimi nikiwa ndani dirishani naona kanisa lao hili hapo na halijaisha, limeezekwa tu,
Lakini bado wanaendelea kuimba
ndio wanaimba ndio wanasali hapo kila Jumapili. Kwa mamangu nikiongelea pia leo Jumapili sali, yeye anakaa mlangoni, wenyewe wako kanisani kwa anasali nao kwa mbali, sababu si ni majirani sasa uwanja kwa uwanja. Sasa jifikirie AIC mnagawanyika pale pale Kisesa palipo, inatengeneza kitu gani? Hiyo yote ni maokoto,
kwamba kuna wamegombana kutokana na maslahi.
maslahi ya pesa ya sadaka, sio kingine. Uweze ukagombana na kiongozi mwenzako kwa mambo mengine mpaka mkaamua ukaanzishe kanisa lako.
Kwa maana hiyo sasa tunaanza kuwafuata watu,
Na ndio maana sasa hivi dunia sasa hivi ilipo, mimi naweza nikapiga sasa hivi bilioni 1 hapa, si ndio? Alafu nikanunua uwanja nikajenga kanisa. Yaani eneo la kanisa nikaweka hata matubai. Mimi sio kiongozi wa, yani sio mwalimu wa dini, sio mtume, sio nabii. Wewe ni kiongozi, yani ni kiongozi wa dini. Kwa nakuita mwanangu njoo. Sasa hapa wewe ndio utakuwa mchungaji wa hapa. Nyumba ya kukaa hapa. Lakini mimi ndo mwenye nini? Mwenye kanisa. Kwa mimi na wewe tunacheza kwenye nini? Kwenye mokoto. Sasa mimi sitaki kuwa kwenye msururu wa watu tukaenda kuchoma wote moto.
lazima ujitoe.
Ndio hiyo.
Unasubiria uitwe.
Niitwe, nisikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nasali sana kipindi hiki, asubuhi, mchana, swala tano, sio Waislamu tu, hata Wakristo swala tano. Ila tu swala tano Waislamu, yule swala tano sio Waislamu tu. Asubuhi unasali, mchana unakula chakula, sio unakiombea, ni ibada, sio umesali hapo. Jioni unasali, usiku umetoka kazini umerudi jioni, umetoka umerudi jioni salama, Mwenyezi Mungu nimefika salama, asante, niko nyumbani na watoto wangu, watoto wametoka shuleni salama, asante. Mnataka kulala mnasali, sio swala tano hizo. Kwa hiyo swala tano sio Waislamu tu, hata sisi wa Kristo. So ndio hiyo naokuambia, sitaki kuingia kwenye mkumbo wa hao watu tukaenda kuchoma moto au kuangamizwa kama Sodoma na Gomora kwa pamoja. Na ndio maana wale wachungaji nakwambia wa Geita, siku sasa wanatakiwa kuja Geita sasa tena, wakasema tuko Tabora, tutumieni nauli. Ndio pale niliposema ye sasa mimi ndio hiyo sasa, mchungaji wa dini una mgonjwa anahitaji maombezi, niitie kiongozi wa dini aje aniombee kabla sijafariki. Alafu kiongozi wa dini anasema atumiwe nini? Ndio dunia hii hapa sasa. Tuna viongozi wa dini hapa. Kiongozi wa dini, kuna mgonjwa, washa ndinga faster. Kama ni boda boda faster, unaenda kutimiza wajibu wako. Uweze ukasema nitumieni nauli, alafu ukifika uchinjiwe kuku usijui nini na nini. Wale waliokuita kuwapa neno, kuwaombea, wanahitaji hicho chakula. Wewe ndio unaenda nunua hata kuku wawili, pikeni hapo wakati tunaendelea na maombi.
Sio wewe wakutengenezee kuku.
Wanamwita Dudu Baya, au sio bwana? Konki Master.
Ndio maana ngoja, ndio maana hapa nikwambie kwa nini mtu anaambiwa kuna mganga Sumbawanga. Wewe sasa hivi ukipata tatizo tu ukashawishiwa na ndugu jamaa na marafiki, hapo umerogwa. TV yako sasa hivi haifanyi kazi, ndio maana unaumwa.
Ifanye kazi.
Kuna mganga Sumbawanga, kuna mganga sijui Ufipa huko, kuna mganga sijui Mtwara vijijini huko. Kwa nini unaenda? Angalia safari hiyo, unatoka hapa kwa basi mpaka uione Sumbawanga, ufike Mbeya basi linyoke Sumbawanga, siku ngapi? Mbili, si ndio?
Na umechoka kabisa.
Umechoka, ufike Sumbawanga mjini, ulipie pa kulala, kula, kesho ndio ubebwe. Na sehemu labda unayoenda mganga yupo, hakuna usafiri wa gari wala bajaji, bodaboda au baiskeli.
Boda boda. Na anakuwaga kijijini kabisa.
Yeah, na unafika tena labda kuna mto uvuke, kama unavyoenda Ukerewe huko, unaenda Ukara huko, hakuna gari huko, ni meli. Unafika Nansio Ukerewe, kwenda sasa visiwani kule Ukerewe kule ni boti kwa boti, unavuka na maji kwenda kwa mganga. Alafu wewe leo kiongozi wa dini unaanzisha kanisa au msikiti, wewe ndio unafuata watu, wakati mganga watu wanamfuata mganga hapa mpaka Ukerewe, na anafika Ukerewe mjini anapanda mitumbwi kwenda huko Ukara visiwani huko ndani ndani.
Huduma nzuri inafatwa.
Huduma nzuri inafuatwa na Mwenyezi Mungu. Sio tu huduma nzuri, anatafutwa kama ambavyo watu wanatafuta mganga, umbali mrefu, gharama kubwa, na anaenda kutoa sadaka kwa shetani kwa yule mganga, na amedanganywa. Anaacha hela kule, anaacha ng'ombe ili mwana apone, anaacha ng'ombe, anaacha nini ili mume wake arudi nyumbani. Shanaelewa vizuri? Alafu iweje leo Mwenyezi Mungu eti ndo nyumba yake ya madhabahu yake ndio inafuata watu pale? Kuna watu unakuta pale kanisa pale nini pale kanisa. Alafu unakuta sasa hao watu kanisa, unaenda hata Tegeta Nyuki pale, ninaposema kulikuwa maskani, kanisa lipo mpaka leo, lakini limezungukwa na maduka pale, ndio kunaitwa Tegeta Nyuki, maduka hivi.
Yako mengi.
Huyu unajua sokoni kama Kariakoo, huyu ana muziki wake anapiga, huyu TV na waka, huyu nini, karibu vya vili vile visipika.
Karibu 200 200.
Yaani uwezo ukawazuia wafanya biashara, mwenye baa anauza. Ushanaelewa? Uwezo kaambia jamani, nyamazeni, ni muda wa ibada. Kanisa limezingirwa. So kanisa halifai kuwa pale stendi. Kulikuwa zamani kunaitwa stendi ya Bunju. Halifai kuwa, lipo mpaka sasa hivi. Wanaendelea kulijenga. Sasa huo ni ukosefu wa akili kwamba tunatakiwa ile eneo la biashara, ndio maana kunaitwa Tegeta. Ukitaka shopping yoyote ya kitu Tegeta, Tegeta Nyuki. Sasa na kanisa liko katikati pale, limezungukwa na maduka. Utawazuia vipi? Ni sawa sana kwenda kujenga kanisa Kariakoo kwenye maduka ya biashara. Una akili vizuri?
Hawezi.
Ya, kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunatakiwa tumtafute, tumdhihirishie kwamba tunamhitaji. Na Mwenyezi Mungu akithibitisha unamhitaji, siku akifungua milango yako anaifungua kweli kweli. Ila waga anataka uthibitisho, sababu anajua mimi unaumwa, unamlilia yeye, anajua ukipona tu.
Na habati.
Uzinzi ndio wa kwanza, kwa sababu ulikuwa umeteguka kiuno haupeleki moto.
Dudu Baya blaza yetu, au sio bwana, anajaribu kutupa mawaidha mbalimbali ambayo sisi kama binadamu tunatakiwa tuyafate, especially kwa vijana, kwa sababu Mungu